Kwa majina naitwa Abdul Omar Nondo, ni mwenyekiti wa vijana wa ACT Wazalendo, mwenyekiti wa ngome ya vijana ACT Wazalendo Taifa. Leo nimewaita leo waandishi wa habari kwa sababu nina jambo maalum na mahususi kuweza kuelezea dhamira yangu siku ya leo juu ya mustakabali kuelekea uchaguzi mkuu na mustakabali wa kisiasa juu yangu mimi na uchaguzi mkuu na chama chetu. Siku ya leo mimi Abdul Omar Nondo ninatangaza kwa wananchi wa Kigoma mjini, ninatangaza dhamira yangu kwa wakazi wote wa jimbo la Kigoma mjini, ninatangaza dhamira yangu kwa wanachama wetu wa chama chetu cha ACT Wazalendo ndani na nje ya Kigoma mjini kwamba mimi Abdul Omar Nondo ninatangaza nia kwa dhati ya moyo wangu kugombea nafasi ya ubunge wa jimbo ya Kigoma mjini. Sote tunafahamu kwamba uchaguzi ni mchakato. Chama chetu tumeona vijana wamekuwa wakitangaza nia, watu mbalimbali wamekuwa wakitangaza nia kugombea nafasi mbalimbali, nafasi za udiwani na ubunge. Mimi nimejitokeza mbele yenu kwa wananchi wa jimbo la Kigoma mjini, kwa wanachama wa jimbo la Kigoma mjini na nje ya jimbo la Kigoma mjini kutangaza nia nafasi ya ubunge jimbo la Kigoma mjini, kwa sababu ninafahamu majukumu ya nafasi hii, ninafahamu majukumu ya nafasi hii nyeti ya uwakilishi wa wananchi. Sote tunafahamu kwamba uchaguzi ni mchakato. Kuna mchakato wa kutangaza nia kama ambavyo natangaza mimi leo. Kuna mchakato wa kuchukua na kurejesha fomu. Kuna mchakato wa kusubiria maamuzi ya vikao halali vya chama. Kuna mchakato wa maamuzi ya vikao halali vya chama kutoka, aidha umeteuliwa kupeperusha bendera ya chama au la. Pia kuna mchakato wa kupeperusha bendera ya chama dhidi ya vyama vingine na wagombea kutoka vyama vingine. Na mwisho, hatua ya mwisho ni kuenda bungeni baada ya kupata ridhaa ya wananchi. Lazima tufahamu kwamba nimejitokeza kugombea nafasi hii kwa sababu najua kazi mahususi ya nafasi hii. Mbunge ana kazi mahususi. Moja ya kazi kubwa ya mbunge ni kuisimamia serikali. Moja ya kazi kubwa ya mbunge ni kuwa sauti la wananchi wake. Moja ya kazi kubwa mbunge ni kusemea, kutetea wananchi. Moja ya kazi kubwa ya mbunge ni kuhakikisha miradi ya maendeleo katika jimbo inatekelezeka kwa kuisimamia serikali kikamilifu. Na hiyo ni kwa sababu nafahamu kazi mahususi ya bunge. Bunge ni muhimili nyeti sana. Bunge ndio muhimili mkubwa kuliko mihimili yote. Hii ni kwa sababu bungeni ndio sehemu mahususi ambapo sauti za wananchi zinatokea mule. Bunge ndio chombo chenye kufanya maamuzi yanayogusa maisha ya wananchi ya kila siku na kusimamia serikali kikamilifu ili serikali iweze kustawisha maisha ya watu. Baada ya kazi kubwa na majukumu makubwa ambayo yamefanywa na mbunge mstaafu Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe katika jimbo la Kigoma mjini, kwa hiyo ni nafasi sasa kwa wananchi wa Kigoma mjini wafahamu kwamba bado wana fursa ya wao kuendelea kupata mbunge kama ambavyo alivyokuwa Mheshimiwa Zitto siku zote, kuendelea kupata mbunge ambaye atakuwa imara, jasiri kuikosoa na kuisimamia serikali, kuikosoa, kuishauri na kuisimamia serikali ili serikali iweze kustawisha maisha ya wananchi kwa mujibu wa ibara ya 8 kifungu cha B. Pia wakazi wa jimbo la Kigoma mjini bado wana fursa ya kuendelea kumchagua mbunge mwenye uwezo wa kuwasemea na kuwatetea pale ambapo wanapatwa na maovu ama uonevu wa aina yoyote, kama ambavyo Mheshimiwa Zitto amekuwa mara zote akiwa mstari wa mbele kuwasemea. Wakazi wa jimbo la Kigoma mjini bado wanayo fursa ya Endelea kumchagua mbunge mwenye maono, mbunge mwepesi kutafuta na kubuni miradi ya kimaendeleo kwa kushirikiana na manispaa yetu. Wakazi wa Kigoma mjini bado wana fursa ya kuendelea kumchagua mbunge anao uwezo wa kuishauri serikali na mawaziri, mwenye uwezo wa kuishawishi serikali na mawaziri ili kuleta miradi ya kimaendeleo jimboni kwa niaba ya wananchi. Wananchi wa jimbo la Kigoma mjini na wakazi wa jimbo la Kigoma mjini bado wana fursa ya kuendelea kumchagua mbunge ambaye ni msumbufu, king'ang'anizi kama kupe na mfuatiliaji wa miradi ya maendeleo jimboni. Wananchi na wakazi wa Kigoma mjini bado wana fursa ya kuchagua mbunge ambaye anafahamu wajibu wa kibunge, ambaye ni jasiri, ambaye si muoga kupambana na kusimama kutetea na kusimamia maslahi na maendeleo ya wananchi wa jimbo la Kigoma mjini. Wakazi na wananchi wa Kigoma mjini bado wana fursa kuendelea kumchagua mbunge ambaye atakuwa mvumilivu, mstahimilivu, mwenye uwezo wa kupitia changamoto na maumivu kwa niaba ya maslahi ya wakazi na wananchi wa Kigoma mjini. Kwa hiyo mimi Abdul Omar Nondo, ikiwa nitapitishwa na vikao vya chama changu kugombea ubunge jimbo la Kigoma mjini, hakika nitakuwa mtu sahihi sana, mwenye utayari na uwezo wa kuvaa viatu vya mbunge mstaafu Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe na vikanienea, kwa sababu nina uwezo huo, nina uwezo wa kufanya na nina ufahamu wa majukumu ya ubunge na ninafahamu changamoto ambazo wananchi wa Kigoma mjini wamekuwa nazo na zile ambazo zimetatuliwa, zile ambazo zipo kwenye mchakato wa utatuzi na zile ambazo zina uwezo wa kutatuliwa hapo baadaye. Kwa hiyo nimejitoa rasmi leo kutangaza kwa wanachama wa chama chetu ndani ya jimbo la Kigoma mjini na wananchi na wakazi wa jimbo la Kigoma mjini kwamba kijana wenu nipo tayari katika mapambano haya na nimejidhatiti, nimejiandaa kikamilifu. Naomba mnipokee. Wananchi wa jimbo hili wana uwezo kuamini kwamba nina uwezo wa kuvaa viatu vya Zitto Kabwe, vya Mheshimiwa Zitto, kwa sababu kwanza haiba yangu mimi ni jasiri sana, na tunafahamu asili ya mji wetu au jimbo letu la Kigoma mjini. Tunafahamu asili ya mkoa wetu. Mkoa wetu wananchi wake wamekuwa wakionewa sana. Mkoa wetu umekuwa ukiwachwa nyuma sana kimaendeleo. Kwa tunamhitaji mbunge ambaye atakuwa na uwezo wa kuvaa viatu vya Mheshimiwa Zitto. Kwa hiyo mimi nina uwezo wa kuvaa viatu vyake kwa sababu nina ujasiri wa kusemea, kutetea na kuisimamia serikali kuhakikisha miradi mahususi ambayo inapaswa kutekelezwa katika jimbo letu inatekelezwa bila uoga wala wasiwasi yoyote wala hofu yoyote, kwa sababu sina cha kuogopa, kwa sababu nimepitia changamoto nyingi sana. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ninajiona ninafaa kuvaa viatu vya Mheshimiwa Zitto na wananchi wanaamini hilo. Nikija kujibu swali lako ambalo umeniuliza kuhusu jimbo hili, mbunge aliyopita alikuwa Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe. Umeniuliza swali, je, ataendelea kugombea ama hatogombea? Hayo ni majibu ambayo Anaweza akayatoa yeye, lakini hii hainizuii mimi kutangaza nia ama kuchukua maamuzi ya kugombea, kwa sababu ukisoma katiba yetu ya ACT Wazalendo ibara ya 6(1), misingi ya chama, kuna msingi wa saba. Msingi wa saba wa chama chetu ni msingi wa kidemokrasia, demokrasia. Na katika demokrasia kuna kuchagua na kuchaguliwa. Na mnafahamu nyie, uchaguzi ni mchakato. Kuna kuchukua fomu, kuna kurejesha fomu, kuna maamuzi ya vikao vya ndani, yani kura za maoni. Kwa hiyo hii haikatazi mimi kutangaza nia aidha kugombea, hata kama Mheshimiwa Zitto anagombea, kwa sababu vikao vya ndani kidemokrasia vitaamua kama wataridhika kuendelea na Mheshimiwa Zitto kutokana na maendeleo ambayo ameyafanya Kigoma mjini, kwamba bado ana imani naye sana, sote tutamuunga mkono na tutampambania kuhakikisha kwamba anashinda jimbo la Kigoma mjini. Na kama wajumbe wataniona mimi ninapaswa kuvaa viatu vyake na kuchukua kijiti, najua hata yeye pia atasimama kuniunga mkono ili jimbo hili liendelee kubaki kwenye chama chetu. Kwa hiyo chama chetu kinahubiri demokrasia na hii ndio demokrasia. Ni tofauti na vyama vingine ambao fomu inachukuliwa na mtu mmoja, mwingine haruhusiwi kuchukua fomu. Kwa hiyo kwenye chama chetu hilo jambo halipo, na ndio maana nimejitokeza, na sio mimi, kuna wengine pia mlisikia wamejitokeza, wametangaza nia ya kugombea. Hii inaonyesha namna gani chama chetu ni kimekomaa katika upande wa demokrasia. Mtu aji kugombea kwa sababu kwanza ameona udhaifu. Kuna mtu anakuja kugombea kwa sababu ana mambo mengine ambayo anaweza akayaongezea au akayaendeleza yale yaliyokuwepo. Na huu ni mchakato wa kidemokrasia. Hauwezi ukasema kwa sababu nimefanya vizuri ndani ya jimbo au nimefanya vizuri sana ndani ya nchi, kwamba rais nimefanya vizuri sana ndani ya nchi au mbunge nimefanya vizuri sana ndani ya jimbo, kwa hiyo mtu yoyote asitokei kunipinga kwenda kwenye mchakato wa kidemokrasia wa kura za maoni. Hapana, hiyo haiko sawa na ni upotoshaji mkubwa na sio msingi wa kidemokrasia. Msingi wa kidemokrasia unatuambia hata kama mbunge aliyopita amefanya vizuri sana, akitaka kurudi kidemokrasia hatakiwi kupita peke yake, anatakiwa aende katika mfumo wa kidemokrasia, kura za maoni, then wajumbe wataamua. Tukienda kwa mfumo kwamba yeyote aliyoleta maendeleo katika kata, jimbo au nchi kwamba hatakiwi kupingwa kwa sababu ameleta maendeleo, hiyo haifai. Tutakuwa tunatengeneza viongozi ambao ni madikteta. Kwa hiyo lazima tufuate misingi ya kidemokrasia, hata kama kuna makubwa ameyafanya katika jimbo la Kigoma mjini, haimaanishi kwamba demokrasia ambayo tunaihubiri ndani ya chama chetu isifuatwe. Lazima ifuate demokrasia. Majibu yatakuja katika kura za maoni. Wajumbe wakiridhika kwamba ana uwezo wa kuendelea, atapewa nafasi ya kuendelea, na sisi wengine ambao tutakuwa tumeishia hapo tutamuunga mkono, kwa sababu bado umri wetu tunaruhusu, miaka ijayo tutaendelea. Yes. Umeuliza swali kwamba watu wengi wanasema kwamba Nondo anawezeje kugombea ubunge wakati hajaoa? Kwanza ifahamike kwamba katika sifa za mgombea ubunge hakuna sifa ya kuoa ama kuolewa. Hakuna. Hiyo moja. Mbili, sichaguliwi na wananchi kwenda jimboni, kwenda bungeni kuwakilisha wananchi, kuwasemea na kuwatetea na kuisimamia serikali kwa kutumia akili za mke wangu. Kwa hiyo mimi sijaoa na wala siendi bungeni kutumia akili za mke wangu kuwakilisha wananchi au kusimamia serikali kwa kutumia akili za mke wangu. Nataka nikupe mfano. Tumewahi kuwa na wanasiasa machachari ambao waliingia bungeni wakiwa hawana mke, na kuna wanasiasa machachari ambao wameingia bungeni hawana mume, lakini wanafanya vizuri sana. Mfano, tuliwahi kuwa na mbunge Felix Mkosamali, aliingia bungeni hana mke. Tumewahi kuwa na mbunge David Kafulila, Anaingia bungeni hana mke. Na pia Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe ameingia bungeni mara ya kwanza na vipindi vyake vyote viwili vya miaka 10 hana mke, lakini ameleta athari kubwa sana katika nchi yetu. Kwa hiyo kuwa na mke ama kutokuwa na mke kwanza sio sifa, alafu haihalalishi mgombea kuwa imara au haihalalishi mbunge kuwa imara kusimamia serikali na kuwakilisha wananchi wake kikamilifu. Kwa hiyo hiyo sio hoja ambayo wanahoji kuhusu hiyo.